Nitambue uongozi wa madhabahu haya mara nyingine tena, kwa sababu kuna mambo yakifanyika sio ya kawaida. Amen. Ni kwa neema za Mungu, na nitambue viongozi wote kuanzia kwa mdogo mpaka kwa mkubwa. Mwenyezi Mungu awabariki, awahifadhi, awainue na azidi kuwatumia kwa viwango vya juu sana. Nitambue washirika wote wa mahali hapa. Wewe ni mtu wa maana sana, usije ukajiona wewe si wa maana. Wewe ni wa maana sana, na tena wewe sio mtu wa kawaida. Amen. Nisaidie karibisha jirani, maana ningependa nimkaribishe kila mmoja, lakini sintaweza kwa sababu ya muda. Salamia jirani yako, mwambie karibu sana kwa nyumba ya Bwana na karibu kwa revival siku ya 4. Amen. Amekubali kukaribia ama bado? Basi wanasema mgeni mkaribishe. Kwa heshima ya mchungaji aliyeko leo kwa madhabahu haya, kabla sijasema kitu nitamkaribisha. Ninamfahamu yeye, anaweza kuwa amenisahau, lakini ninamfahamu. Baba yangu karibu, sema tu kitu kwa heshima yako ndio niendelee. Pigie makofi mazuri.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema uache ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema uache ujinga uishi. Sio mimi, ni maandiko. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Karibu sana kijana, neno la Mungu ugawe kwa watoto wa Bwana. Unajua ukiwa mzazi unazaa, hata mwingine anaelekea kuzaa pale, ako pale. Moi ako pale, ako kwa tumbo, aelekea kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. So wacha first born aendelee, tusikize neno la Bwana. Karibu sana.
Pige makofi mazuri. Kama sijakosea, anatoka sehemu ya Kangemi. Huwa tunakutana naye Kawangware sana. Mara mingi namsalamia, anasalamika lakini hajui nani ananisalamia huyu. Tulikuwa na wewe kwa revival moja kabla marehemu Apostle Kakai kukufa pale Jesus Jiwetema, pale karibu Kabiro, hiyo kanisa iko pale. Ni heshima sana, na sura ya mtu nikiiona siisahau. Nikiisahau nitakuwa nimekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji amesema tuache ujinga. Na tunapotumia neno hili kwa madhabahu, mara mingi mnasema mchungaji ameleta matusi. Ni maandiko. Amen. Na watanijibu. Kwa ambao wanatujoin siku ya leo, wanashangaa huyu ni nani? Mara mingi ninasema kwa nje mimi ni kijana, ndani mimi ni mzee wa miaka 90. Amen. So by the time mwili huu utakufa na miaka 100, ndani nitakuwa nimekufa na miaka 300. Siondoki duniani virahisi hivyo, mpaka neno la Mungu litimie. Tutahubiria mpaka mawe. Amen. Kwa majina Pastor Jackson Malindwa kutoka Kawangware. Mchungaji ameoa, ana mke na watoto wengi wa viuno na wa kiroho. Kuna jirani amesikia? Nisaidie kuambia jirani mchungaji ameoa. Amen. Watoto wengi wa viunoni, maana hii ni bidii ya mwanaume na kuomba Mungu. Wa viunoni ni wengi na wa kiroho ni wengi zaidi. Haleluya. Na hudumu kwa madhabahu yanaitwa Imani Baptist Church Nikiwa pale Kawangware, madhabahu kuu yakiwa kule sehemu za Tasia, chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Alfred Loboko Libea. Ni vizuri kutambua wakubwa wetu, maana iko siku na mimi nitafika pale nitataka nitambulike. Sasa neema za Mungu ziwatoshe tunapoendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tulianza na siku ya kwanza na tulitumia the theme. It was in Joshua chapter number 1 verse 6. Unaweza soma mpaka 9. Tukapata ujumbe unatuambia be strong. Si ni kweli? Sasa sitauliza vigezo vile, wacha niseme tu maandiko, nipite. Machangu yonangi isa, mtanisaidia kunisigino. Siku ya pili tukazungumza kuhusu watu wanne ambao waliamua kuchukua hatua, maana waliona hata tukiketi hapa tutakufa na tukienda mjini tutakufa. Kwa hivyo wakachukua hatua, na kumbe Mungu alikuwa amengojea hatua hizo, akaweka nguvu kwa nyayo zao, na wakaenda wakakomboa taifa la Israeli pasipo wao kujua. Tulipata katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, na mmeimbiwa wimbo na ndugu zangu wa SDA wakasema kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Amen. Tulipofika siku ya jana, maana sipendi kuenda nianze direct kama sijakukumbusha. Tulipofika siku ya jana tukapata naye kuna vijana tena wengine watatu wakaambia mfalme, hata usipige tarumbeta maana hatutakuabudu. Huyu Mungu tunamsifu, tunamwabudu, atumane asitumane, sisi bado tutamsifu. Nikawa nimeambia watu jana, ikiwezekana ufike level ambayo utasema liwe liwalo, lazima nikomboe familia yangu, sio kwa sababu ya benefit yako, lakini kwa sababu ya benefit ya watoto wako na urithi wako. Unajua wengine tuko hapa lazima tufanye vitu vyenye tutavikula, lakini tukisikia ni ya wale wanakuja tunawacha. Babu zetu wangefanya bidii hiyo ambayo ninakwambia leo ungekuwa mahali ambapo hung'ang'ani, na usiruhusu vizazi vyako vikuje ving'ang'ane. Na leo nimekuja na watu wawili, nimekuwa nikipiga nao story, wakaniambia wewe twende. Mtu mmoja ambaye nitamzungumzia baadaye ni mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Huyo nitamzungumzia baadaye. Lakini sasa ninataka tufungue kitabu cha Kutoka 17 tuone wanasemaje pale. Kutoka 17 mstari mdogo wa 8 tusome mpaka mstari wa 13. Na sababu tuna Waingereza na tena tuna Waswahili kama mimi, maana hakuna siku nitahubiri kwa Kiingereza. Hata nikienda kuhubiri Amerika watafuta mkalimani wao, nitasema kwa Kiswahili, waseme kwa Kiingereza yao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nipate wasomaji wawili wa Kiingereza na wa Kiswahili. Leo ni Jumapili, I hope tulibeba Biblia.
Kutoka
17 anza 8 ufike 13.
Kutoka 17 kuanzia mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu Tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
12 na 13, malizia pale.
12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akamwangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Kiingereza.
Inasema, the Amalekites come and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, "Pick out some men to go and fight the Amalekites tomorrow. I will stand on top of the hill holding the stick that God told me to carry." Joshua did as Moses commanded him and went out to fight the Amalekites. While Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. As long as Moses held up his arm, the Israelites won. But when he put his arm down, the Amalekites started winning. When Moses' arm grew tired, Aaron and Hur brought a stone for him to sit on, while they stood beside him and held up his arm, holding them steady until the sun went down. In this way, Joshua totally defeated the Amalekites. Bwana bariki.
Wapigie wasomaji wetu makofi mazuri. Praise be to God. Amen. Nilianza kusema ujumbe wetu, hata nikafika hapa nikasema na Mungu alifanya kazi, nikapata iko kwa madhabahu, be strong and courageous. Lakini sikuwa ninaongelea sana courageous, maana wengi tuko na courageous wa fitina. Sikuwa naongelea hiyo sana, nilikuwa ninaongelea strong. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nikawa ninasema mtu hodari ni mtu wa vita. Hauwezi ukaitwa hodari na wewe sio mtu wa vita. Lazima huo umepigana. Watu wameona kazi yako, watu wameona vita vyako, wakaona ushindi wako, wakasema na yule ni hodari. Lazima uwe mtu ambaye haukubali kushindwa. Mtu hodari hakubali kushindwa. Sasa wewe kitu kidogo kinakutimua, unaanza kutoka mbio. Na nikwambie darasa la Mungu, hata ukitengeneza shortcut mtihani ataleta ule ule. Na kama alikuwa ameleta maswali 10, next time ataleta 20. Sikudanganyi. Hapa tunapata kuna wakati Waamaleki walikutana kupigana na Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu watakaoenda vitani. Sio kwamba ni Musa anachagua, lakini ameambia Yoshua, tuchagulie watu watakaoenda vitani. Swali ni kwamba kwa nini Musa achague Yoshua kwa watu wote? Kwa nini Musa aangalie Yoshua peke yake? Ni kwa sababu alipoangalia Yoshua aliona uhodari ulio ndani ya kijana huyu, akajua nikimwambia achague watu atanichagulia watu wazuri wa kwenda kwa vita. Wanaenda vile, wanafika kwa vita,
Musa anaenda anasimama mahali ambapo alikuwa amemwambia Yoshua ya kwamba nitasimama na fimbo ya Bwana. Lakini sikiliza nikwambie, hata kama Bwana akiwa upande wako, ukikosa watu wa kukushikilia bado unaweza ukatandikwa.
So hii mambo yenye nasikia Wakristo leo mnasema I am independent, independent, independent. Wewe uta independentiwa mpaka ushangae. Tengeneza urafiki na uhusiano na wenzako hapa kanisani. Wakati utawaambia hili limenitokea, watasikia limewaingia, watasimama kwa pengo, watakupigania.
Ndio maana unapata Musa wakati ameenda kusimama na fimbo pale mlimani, maandiko inasema alipokuwa anainua mkono, basi walikuwa wanapata ushindi, lakini akishindwa mkono ushuke, walikuwa wanapigwa.
Basi kuna vijana wakajitokeza wakasema, hapana, Yoshua yuko kwenye vita.
Musa hapa ndiye anasababisha tupate ushindi, na Musa ni kana kwamba amechoka. Tutakachokifanya tutafute na jibwe tumwekelee na Musa aketi, na akiketi tutanyanyua mikono zake mpaka tupate ushindi. Ninasema hivi, kitendo cha Musa kuketi ni kitendo cha mtu kujitokeza akushikilia mkono kwa mambo unayopitia. Kitendo kile cha kuinua mkono juu ili wapate ushindi ni kitendo cha kusema kuna intercessors, marafiki zako watakushikilia kwa maombi na utapata ushindi. Wengi wetu siku ya leo tuko kwa madhabahu, tunasema Yesu ni Bwana, tunaimba sana, tunaomba sana, lakini chuki imekaa ndani ya mioyo kiasi cha kwamba tukisikia fulani ndiye anaminista leo, unasema hajui kuminista, ni mimi ninajua.
Hauwezi ukashikiliwa wewe.
Mchungaji akisimama kuhubiri akiwa na assistant wake anasema na pasta angeniachia leo, ninasikia nina ujumbe, hii yake sio ujumbe. My brother, let me tell you, hautainuka, utabaki pale chini.
Appreciate your father na utapata umesoma. Oh, kama kuna mshale inaendea mtu sijasema, ikikuingia jua ni siku yako, tubu, toka hapo usonge viwango vingine.
Waimbaji wakishapangana, wewe utaimba hapa ufike pale na wewe hapa na pale, alafu huyu wa hapa anakataa kuchukua wimbo, anasema hata siendi kwa mkutano.
My God. Haujasoma maandiko inasema na Mungu atainua mpaka mawe? Haujasoma hiyo?
Tumesoma
Na kwa nini unaringa unakaa kwa nyumba?
kiburi.
Asante. Vizuri, mwana nijibu ni yule mwenye nimeona Mungu amemtumia vizuri. Na nikashukuru sana.
Amen.
Maana ombi hilo nilikuwa nalo hata jana nililifanya. Na nilisema tunataka tutoke tukiwa watu wa kipekee. Utakuwa unasema neno linadunga mtu ndani, kilicho ndani kinatoka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lazima ukubali kushikiliwa. Listen this. Musa angelikuwa na hicho kiburi, ndugu yangu amemention, angewaambia wachaneni na mimi maana nina fimbo, hata wakishindwa nitawanyoshea fimbo itawatandika.
Lakini akasema no, kama mmeona nimechoka yenyewe, tafuteni jiwe niketi, inueni mikono watu wapate ushindi. Alikuwa na fimbo ya Mungu ambaye inafanya miujiza.
Amen.
Kama iliweza kumeza nyoka za Farao, kwani ingeweza kupiga watu?
Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine ninakuanga na injili chungu, lakini kubali kuipokea hivyo hivyo, itatusaidia itupeleke mahali.
Bwana Yesu apewe sifa. Kigezo moja cha kutufanya tusonge tukose kusonga ni hiyo wivu ambayo inatukula. Maana Musa angelikuwa na wivu huo, angelikataa na wana wa Israeli wangeuawa wengi, lakini alikubali, licha kuwa mimi ni mtumishi wa Bwana, ninakubali nimelemewa, tafuta jiwe niketi, nyanyua mikono zangu, maana waligundua hata.
Hata kama amechoka, mikono zake zina upako ambao utatusaidia kushinda. Kuna wakati unaona mchungaji amelemewa, usimsimange, wewe muombeage, maana alichonacho kikitaja kinafanya kazi.
Siku ya kwanza Pastor anaitwa Nyambisi alisema ya kwamba alikuwa ametarajia mchungaji wa kitambi kama yeye. Nina kitambi ndani, hawezi ona kiko ndani. Ndio maana hata nikicheza nikijaribu kuruka inanishinda, ninachezaga hivi sababu iko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Process niliyo nayo sasa hivi, hata suti niliacha kuvaa, ziko kwa nyumba, sizitaki. Sasa niko na process ya kutengeneza vitu kwanza ndani, vitoke vikiwa chuma hatari.
Hata nikivaa suti nikipita hivi kwa mgonjwa kidunga yeye hivi amepona.
Hiyo ndio vitu ninataka. Musa akasema, nimekubali, leteni jiwe niketi. Ni wangapi ndani ya nyumba ya Bwana leo watakubali kunyenyekea?
Na ukubali ya kwamba nimelemewa, nisaidie nisongeshe mahali pale pengine. Wengi wetu tuna ukaidi ndani mwetu ambao unatufanya tunakosa kusonga. Tuna mambo ambayo yanatuumiza, lakini hatutaki kuyasema tupone. Tuna vitu ambavyo vinatukula, lakini hatutaki kuviwachilia tusonge.
Mwimbaji mmoja kwa Kiteso alisema, hiyo uchawi unakatalia, si upeleke kwa soko uuze upate faida. Sijasema mtu mchawi hapa, na hata nyinyi si wachawi, nyinyi sura zenu zimeng'ara, hakuna mchawi hapa. Mchawi akiingia anaanguka kwa hii mlango. Nyinyi hamjaona tukipraise peke yake watu wanajazwa roho, na tukiomba sasa. Ah, haleluya. Salimia jirani, muulize tunaenda aje? Anasemaje? Vijana wakajitokeza wawili tu ambao waliamua kutengeneza hii mambo, Haruni na Huri, only two, na wakaponya taifa lao yote. My sister, my brother, ukisimama kwa pengo lako, unajua unaweza ukaponya watu wangapi? Haujajua? Ndugu yako ni mlevi takayo, unamwona ni mlevi, unasema ah, si mimi nimeokoka, wacha alewe tu.
Kama umekataa kukomboa ndugu yako, utanikomboa mimi wa nje? Kama umekataa kusimama kwa pengo la mzazi wako na madhaifu alionayo, yeye amekusomesha leo, umeona uko kwa standard ambao umekataa mzazi, unasema wacha akae, wacha mimi nipambane na yangu, utasaidia bugani mwingine?
Ah, leo si unijibu jamii. Mtu hodari ni mtu anakubali madhaifu na mapungufu yote na anasema nimelemewa, nisaidieni. Amen. Nilikuwa nimepangwa hapa niimbe, nimeimba stanza mbili, sioni zikienda vizuri. Chukua microphone. Wewe imba. Pala katalia microphone unaimba, vyombo vinaenda huku, wewe unaenda huku, unaleta tatizo kwa watu.
Amen.
Salamia jirani, mwambie Yesu ni Bwana.
Umekubali madhaifu ulionayo ya kwamba sikuwa nimejiandaa vizuri, hata kama kweli ninaimbaga watu wanaanguka leo, ninaona kana kwamba kuna kitu kimeniondokea. My sister, umejiandaa, chukua microphone, tengeneza maneno, watu wasijue kwa timu yetu tuna udhaifu, watu wasijue kanisani kwetu tuna udhaifu. Mchungaji ameondoka, lakini tusimame kwa pengo, tuombee madhabahu, maana madhabahu yanashambuliwa usiku na mchana. Kwa hivyo tusimame kwa pengo, watu wasijue kuna udhaifu kanisani.
Tumekuja kupona. Nani aliyedungwa sindano yako si uchungu? Mkono juu.
Kosa.
Yaani iliingia tu na ukaambia daktari ongeza hata nyingine.
Umesikia wapi?
Haya. Kumbe hata wa baba wanaogopa sindano.
Ai,
Ni chungu.
ema.
Haya basi. Wacha niwaonyeshe mtu mmoja shujaa, mtu hodari alipokuwa anazaliwa nini kilichofanyika. Listen this. Na hapo ndio kuna ujumbe vizuri. Hapa nilikuwa na lay foundation tu, tukuje vizuri. Sasa tuingie katika kitabu cha Mathayo 1, tusome Mathayo 2, tusome 1 na 2 peke yake. Usinipee mingi. Wewe ni mtu hodari, lakini haujui kama wewe ni hodari kwa sababu karata za Herode zilifanyika ukizaliwa. Leo unakaa kwa mazingira ambayo sio yako. Matthew chapter number 2 verse 1 and 2.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na pili.
Yes.
Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Tumefika Christmas sasa, tumefika Christmas. Hao mamajusi walitoka wapi?
Yerusalemu.
Walikuwepo Yesu akizaliwa? Walijuaje amezaliwa?
Waliona nyota.
Sasa wewe unataka kuniambia wapi ujue unazaliwa?
Waliona kwa mbali, wakajua huyu Cleophas tukimwachilia anaenda kwa president, ni afadhali tumfanye akuwe chokora.
Sasa leo unakulanga tu kwa mapigo ukisema ah, Yesu ni Bwana. Bora nimelipa rent, bora nimekula, watoto wako shule, Yesu ni Bwana. Hayo sio maisha yako. Wacha kutosheka na hapo wewe.
Ati wakaangalia kwa nyota wakasema,
Tumekuja kuuliza
ako wapi yule?
kwani hata wakuona kama amekufa?
Ati ako wapi yule ambaye amezaliwa?
Wewe nakuingia mimi naniingia ama mimi ndio kauwazimu kenye nilikuwa nawaambia kameniingia sasa. Kale kauwazimu kameniingia ama wewe pia nakuingia vile naniingia. Tumefika Christmas. Unajua tunasomanga tarehe 25 peke yake. Sasa leo tuko Christmas. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi. Sasa hata wewe unataka kuniambia ukiwa kwa kwaya mara kwa huku kusoma hii kitabu kwa kichwa. Sasa hata nimesumbua ndugu yako kusoma kwa. Hebu niambie hiyo kitabu sasa. Niambie hiyo kitabu kwa kichwa. Sio. Kondakta tu ndio nimekosa.
Ni huyu hapa.
Sasa wamegram lakini hawajapata ni nini kinasema. Lakini iko hapa. Tuingie na kondakta. Kondakta hapa. Mimi niliimba mara sana. Na kwa kwaya yako nilikuwa nikiingia tunashinda. Tukianguka ni namba 3. Sababu nilikuwa kijana matachari. Siku hizi kauzeka kaanza kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem,
Yaani mstari wa 3 ndio unasema vizuri, mfalme Herode aliposikia alifadhaika pamoja na Yerusalemu.
Yerusalemu ni mji.
Maana walijua pingamizi limezaliwa. Mtu ambaye anakuja kuniondoa mamlakani amezaliwa. Ndio unaangalia kuzaliwa kwa Yesu na kuzaliwa kwa Musa kulikuwa kitu kinafanana. Farao alisema watoto wa kiume wote wauawe, na Herode akasema watoto wa kiume wote wauawe. Sikiliza, kama huyo ni mfalme anaweza sema watoto wauawe, mchawi ndiye anakuacha wewe.
Alikuwa mapema. Uko na Years kaburi yako iko na 32. Nani alitangulia kuzikwa?
Mtu aseme ninafufuka leo kwa jina la Yesu. Yaani wewe umezaliwa, wazazi wanafurahia umepata mtoto, na hapo ndio kuna kasoro. Tunafurahiki katoto kakizaliwa tunasahau, na kuna wachawi walikuwa wamengojea.
Tunasahau kuwaombea. Kama ni mimi jana nimekuwa nikiwaambia hapa, si nimekuwa nikiwaambia kitu. Si mlisikia? Leo wacha nikupatie ushuhuda. Ndio niliwaambia wacha kuangalia shida, unakaa kwa shida. Kwa hiyo scenario ya shida haiwezi kusaidia. Wewe endelea kutafuta Mungu. Nikawacha mke wangu huko Mbagathi,
Wameandikia yeye CS aende apasuliwe ndio mtoto azaliwe. Nikaambia Mungu, na mimi revival ni siku ya tatu na ninaenda kuhubiri na kazi yako itendeke, na mke wangu nimekuachia. Let me tell you one thing, wakati alifika
kwa theater room. Hakuna upasuaji. So nikikwambia huo hodari, ninajua cha ninasema. Na sijui kwa nini Mungu aliruhusu. Mtoto alikuwa hajajaza miezi 9 na yuko kwa nursery, ako na mama yake. Ndio nilikwambia jana, nikikwambia kuhuzunika, nikakwambia sio yako, ni yangu, achana na yangu. Wewe pambana na yako. Wewe unahuzunika nini?
Ninajua ninaye Yesu muweza wa vyote na anayebadilisha vitu kwa dakika moja.
Hujasoma maandiko inasema hiyo tu ya tulisoma nilikata nikakuja chini, hiyo ya Wafalme wa Pili. Ukianzia pale juu anasema
Kesho panapo masaa na majira kama haya, tomorrow by this time,
I think ni NIV version inasemaga hivi.
Tomorrow by this time
Kitu kitafanyika.
Nilikuwa ninadhani alivyonitendea ametosheka, kumbe bado hajatosheka na mimi. Na nikwambie na wewe, alivyotenda kwa maisha yako bado hajatosheka. Wacha kutosheka kukaa kwa hiyo position, anza kusonga mbele. Kuna kitu kipya anatengeneza kwa maisha yako.
Kalikuja kanyoka mwanaume kagumu. Hatari. Kagumu. Akakukuja na kichwa. Akasema hii ardhi tu nataka kuikanyaga. Kabla ya kichwa mimi nakuja na miguu nikanyaga hii ardhi kwanza. Ndio mniambia mambo ya kuangalia. Mtu hatari amezaliwa.
Ingekuwa mtu kama wewe ungesema hata sikuje kanisani, mke wangu, mke wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, sijui ikakuwa ikaenda na hakuna unachosaidia. In fact unaongeza machungu juu ya machungu.
Umemnyima Mungu nafasi ya kuhudumia
kazi yake.
Mungu aweze akafanya kitu kama umesimama kwa hiyo pengo. Mwachie pengo uone. Najaribu kufikiria jana kama ningewaambia sasa wapendwa, tafuteni mchungaji mwingine hata mimi sasa ningekuwa naongelea labda habari za mauti. Because ilikuwa hatari. Na siku moja tu kadenge na mpira, kadenge na mpira, goal! Vita ikaanza. Vita ikaanza. Na siku mjamzito na siku moja anaumwa kiajabu sana. Mimi nimeingia saa hii ninaanza saa miezi yote nimetembeaga nikihubiri, lakini nikasema naniwate wataya My friend, wachia Mungu nafasi ya kupigania. Kuanzia leo jifunze kitu, usikawahi simama kwa pengo, uachie Mungu hiyo nafasi. Mke wangu mimi na yeye, hata tukiomba maombi yetu Mungu anatupatia maandiko. Nimesema utukufu wangu sitashare na mapepo. Sasa Mungu na yeye hali, wachana na hiyo hali. Mimi nimesema sitashare na mapepo. Kumbe alikuwa anamaanisha hata kama wamesukuma hapa mwisho nitawaibisha. Nikapata taarifa Kumbe jana nikiwahubiria hapa na nguvu hizo zote, sijui kako wako kwa uwezo kalitoka wapi. Kumbe na yeye hapo huko amepelekwa theater. Mimi ninatandika mapepo huku na Mungu naye anasema, ah, baba yako anafanya kazi, wewe kuja tu. Angekuwa kukufia kwa tumbo angekufa kitambo. Maana vita tumepitia. Watoto wangu wa kiroho wanaweza waambie. Tulifika wakati tukihubiri hatutaki salamu na mshirika, tunaenda nyumbani. Ikafika wakati ikamlemea hawezi kuja kanisani. Na nimezoea ninakaanga hapa yeye hapa. Sasa nashindwa hii kiti nani anakalia? Hii. Sasa nikaamua kuchukua bagi yangu nikaekanga kwa hii kiti. Yaani sinikumbushi. Lakini kwa roho naambia Mungu unajua ni huyu. Unajua ulinipatia vizuri. Na si mara ya kwanza ama ya pili, tumeendaenda tumesonga songa. Ka familia ni kakubwa. Nikasema haya. Huyu anataka kucheza na sisi. Tuendelee. Chenye napenda Mungu ni kwamba wakati wa uombezi hatukuwa tunasikia maumivu na mateso. Tulikwanga pale mapepo mpaka zisome namba. Kama namba plate nimekuja naye KDE lazima isome. Nikikuja na kesho KZP itasoma hiyo KZP, KZ sijui what hiyo itasoma. Nakufundisha kitu, sitoe ushuhuda wa kujigamba. Hata hii mkono ukiangalia ina ile kitu, sio? So, unaiona? Sitoi hapo shuhuda za uongo ati nikudanganye, na vile ninaongea nikiwa very proud mbele za Mungu uanze kusema na yule mchungaji alikuwa anatudanganya. I'm telling you for free. Ukweli wa mambo hata sijawapeleka nyumbani bado wako Mbagathi. Sasa wewe mke anapiga chafe mara mbili unakuwa mchungaji, bibi yangu ni Mungu. Wewe simama kwa pengo, ita Mungu na yeye ataingilia kati.
Yesu ndiye amezaliwa tu, hajauliza Herode ya kwamba nimekuja na nimetumwa, ufalme wako umeisha. Hajamwambia, lakini Herode anasikiliza kishindo cha mtu aliyezaliwa, anajua na aliyezaliwa anakuja kumaliza ufalme wangu, maana ni mtu hodari, amezaliwa hodari. Na mtu hodari akizaliwa, kijiji nzima kinapata taabu kwa sababu ya mtu huyo mmoja. Yerusalemu ilipata taabu kwa sababu ya Yesu. Wamama waliomboleza watoto wao kwa sababu ya Yesu. Maana Herode alitoa amri kutoka umri huu mpaka umri huu watoto wauawe, haswa wavulana wauawe.
Kumbe shetani anakupigaga tu vitu ukiwa kwa tumbo ya mama yako, sababu hapo ndiyo amekumaka. Lakini ukizaliwa hakuelewi, hakujui. Sababu Herode angekuwa anajua Yesu, angeenda. Nipatie mtoto Yusuf, nipatie mtoto. Na uharakishe, hii ni oda kutoka kwa mfalme, leta mtoto. Lakini alijaribu kutafuta aone,
Akaamua watoto wote wauawe.
Alichobariki Mungu hakuna wa kukilaani.
Herode anaua watoto, lakini Yesu ananusurika. Sikiliza, Farao na yeye anaua watoto, lakini anayemtafuta ameletwa kwa himaya, ananyonyeshwa na mama yake kwa himaya ya mfalme, na anaua watoto wengine nje. Kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako, utakaa na watesi wako na watakuwa na kutafuta wewe.
Watakutafuta na uko tu nao. Uko hapo kwanza, in fact anakuja na hasira na kwambia hiyo mtu nikipata ningeua, nisaidie maji ya kunywa, unapea yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia mambo haya yote ukitaka kuyaweza,
usiende kimwili, enda kiroho. Maisha ya Mkristo imebebwa katika ulimwengu wa kiroho, hayajabebwa kwa ulimwengu wa mwili huu. Ili mwili huu uonyeshe matokeo ya Yesu ambaye umembeba, lazima uwe umeanzia kiroho, umemleta kimwili.
Na watu wataanza kuona Yesu wao. Shida na sisi tunatakanga tuone physical appearance. Basi aliitwa nani? Aliitwa mwinjilisti. Na mbona alikuwa na slippers? Wakati wake wa kuvaa viatu bado. Wewe sikiliza neno likutoe mahali. Wachana na viatu, wachana na slippers zake. Na hakukuwa na koti. Koti ya yubili. Kinachohubiri kiko ndani. Sikiliza akupatie. Na alikuwa mzee aje ule si retire. Wewe ndio unapeanaga pension ya watu wa Mungu. Baba yangu, kuna mtu anapeana pension ya watu wa Mungu. Tunasema na watu wengine wamezeeka sana waende nyumbani. Mama yangu inafanyikanga hivyo. Ni Mungu amechagua. Na ni yeye ndiye anajua. Sikiliza nikwambie. Ulimpokea huyo mtoto na ukampokea kwa mbwembwe, ukasahau kama umemzaa kwa dunia ya tabu na shida na matatizo na vilio. Ukafurahia, ukasahau kumwombea, na hata makosa uliyofanya sana ulimfananisha na guka yako alikuwa mchawi, ukasema na kama guka yangu kabisa. Kukaa akatoka kwa makaburi akaingia kwa mtoto pa. Wakati mnaita mtoto jina anakataa, mkimweka ya guka anakubali, anacheka, maana guka mwenyewe ako ndani. Miaka miwili mitatu minne, mtoto akimchokoza akiguza tu hivi, mtoto anaanza kugonjeka. Wanasema mtoto wako ni mchawi, unaanza kusema wamesingizia. Ni wewe uliye transfer spirit ya uchawi ukaleta kwa mtoto. Wamama Wababa saa zingine tukipeana jina mnakatanga. Wamama hiyo majina mmepewa watoto inawapeleka ng'ambo ama ni hapa Kenya tutano huko mtoni? Sisemi mama yangu ni mwerevu, anajua. Tuongelee nini? Ama niachane na hii niulize watu wako nje, sio? Ukiona maisha ya mtoto wako anaishi ukifananisha na ule mtoto wa niko ama sio? Hii kesi wa baba wameruka sababu wanang'ang'ana mtoto hakuna. Wewe ndio ulibeba. Ah, sawa basi ndio yeye. Wamama unajikuna ama ujikuna? Na kuna wababa wengine vichwa ngumu. Anasema utajua mimi ndio mzee. Heshima ina matendo ndio inaleta heshima. Heshima inaletwa kwa lazima. Utajua mimi ndio mzee, utajua ndio mtoto wangu. Ita yeye jina unataka uone kama hata kufa kufa. Mtoto unaita anaweza kuwa hey. Anamuita Wengubuli na Wengubuli alikuwa mwizi wa makuku, alikuwa anapita kuku kwa kweli. Akienda hakujui kama kuna kuku hapo. Mtoto anafika miaka 3 akicheza na wenzake mpira kwa kinyasa. Akienda shule kalamu ya wengine amepita. Wengubuli ameanza kazi polepole. By the time atafika miaka 20 utasikia amebeba kondoo, hautaamini. Nasema tuangalie watoto wanapozaliwa, maana kuna kitu kiumbe kizito kimezaliwa. Hakuna anayezaliwa dunia hii akazaliwa kwa ajali, lakini anayezaliwa dunia hii anazaliwa kwa makusudi ya Mungu, na Mungu ako na makusudi na wewe pamoja na watoto wako. Kwa hivyo inatupasa tuwe werevu sana kuelewa majina tunayoita watoto yanawapeleka wapi. Mtoto amefika miaka 5, umempeleka shule, ameshika kalamu fasa, amesoma nini, halafu kesho hii unamtuma kikombe, analeta jagi, na ng'ombe hii. Mama, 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 watoto sio wajinga, ni mama unafanya mtoto awe mjinga. Mbaya zaidi kama baba yake anasumbanga kidogo, mjinga kama baba yake. Wewe sasa wewe ndio mjinga, si baba. Maana wewe uliona ule mjinga ukaona anatoshana na ujinga wako, ndio mkakaa pamoja. Sasa kama ulikuwa unaniita sweetheart ndio, alafu leo unaniita ng'ombe. Sasa umebadilika kwa ng'ombe.
Kisha majina unayeita mtoto hata kwa hasira yawe majina ya baraka.
Ninataka nisikie mama hata kama amekasirika akituma mtoto, mtoto akileta kitu opposite anamwambia angalia hii Samueli. Unaweka roho ya Samueli ndani ya mtoto, anatoka akiwa mtu wa heshima. Hapana kumwita ng'ombe kondoo. Alipozaliwa mtoto huyu alikuwa na malengo makubwa, lakini wazazi tumechangia na waganga kumaliza watoto wetu, na leo tunasema
Ndasubira abana bange basoma balango. Na mtu ameelewa Kiingereza ni
Ibrania.
umeelewa hiyo Kiingereza ama Kiebrania? Wazazi, hey, kuanzia leo toa maneno yote umeita mtoto wako, hata kama ni mbaba kwenye vita. Toa maneno hiyo yote. Wewe ni mama, unajua mama ana uwezo fulani kuliko baba. Wewe mama unajua una uwezo fulani kuliko baba. Sasa kamata tumbo lako umwambie mtoto yangu nilizaa hii tumbo limezaa watoto 16 na wote hata kama ni wazee hawatakuwa wajinga, wabadilike maisha yao.
Ni kama kitu imejirudia ama haijajirudia.
Imejirudia.
Kwa hivyo Mungu anataka utoke mahali uende mahali pengine. Na tupigie Yesu makofi jamani. Wamama wanajua kushika tumbo wakati wa fulani peke yake. Atajua ni mimi nilibeba ya miezi 9.
Kwani ni watu ungebeba 13 ni wako tu.
Afadhali ungekuwa unashika tumbo ukisema na wachawi watajua hawa watoto niliwabeba hapa miezi 9, nilihangaika nao, niliumia nao, na wakati huu ninataka kuona matunda ya watoto wangu.
Mtoto wako akibarikiwa si kwa sababu yako tu, amekusaidia hata wewe, hata kama hakupatii, amekusaidia ile ya kukwambia mama, umenifungia nyumba, uanze kukopa umtumie alipe nyumba. Mama, watoto wamefukuzwa shule, unaanza kung'ang'ana kukopa kwa chama, unapea mtoto alipe shule. Umesahau ni wewe ulipata mbegu chako kwa watoto. Ah, sijui kwa nini jambo hili linaendelea na sikuwa na hiyo. Ah, wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Naongelea kuanzia kwa kilicho ndani ya tumbo mpaka kilichozaliwa kizee kuniliko. Wewe ni mzazi.
Tabiri mema juu ya watoto wako. Tabiri mema juu ya watoto wako. Jifunze kutabiri yaliyo mazuri kwa watoto wako.
You can imagine wewe ni mama unalani mtoto. Akienda likizo kwa shangazi, shangazi analaani. Akienda tena kwa mjomba, mjomba analaani. Kwani mlizaa kifaa cha laana? Mpaka mtoto akipita tu hivi, mtu hata mchawi anasesa anasema huyu hata siwezi roga, laana tu.
Laana hivi. Yaani wakitaka kutoa mfano wa laana wanasema unaona mtoto wa Mama Rose, ule mtoto wa pili, laana zinakanga hivyo.
Na mtu kitu inamwingia. Tumbo lako lilobeba nalo halijabaki na chakula tu, hata kama ulibeba miaka 20. Hilo tumbo limebeba vitunguu vya watoto wako. Limebeba. Wamama hey, limebeba. Na mkishika tumbo mseme wazee, tukiwa mahali tukishika hata kichwa na ndevu tunasema na mtoto abarikiwe, zimekimbia. Wamesema ubarikiwe. Hata kama alikuwa ameanza kuitisha mambo kwa ofisi, manager anampigia simu anamwambia kuja kazi, sababu umefungua kitu. Wakati mwingine mnatupitishia taabu, tunakemea mpaka mapepo mambo. Mtoto baada ya badiliki, kumbe ni mama tu. Tunaomba hapo, ukienda ukifika kwa nyumba mpate msufuria kwa kichwa, hii ng'ombe ilitoka wapi?
Umesahau mwambie mchungaji, ombea watoto wangu wafanikiwe. Tumeomba, unafika.
Unafika huko unaanza kwa Sijahesabu mchungaji miaka mingi, I think niko na miaka 10 peke yake, si mingi. Baba yangu ame experience mambo mingi kunishinda. Anaweza sema ninachokisema kama ni uongo. Baba yangu ni uongo. Wanakuja wengine mpaka na dhabihu ya shilingi 200. Tuombee watoto. Tunaangalia tunaambia Mungu huruma zako tu zipitie kwa hii 200 watoto wabadilike. Alafu unasahau umetoa tena 200. Unatukana mtoto tena. Yaani wewe umechukua mtoto. Sikiliza. Dedication umeleta mtoto na mahindi gorogoro moja. Mimi hata sijui nilipelekwa na ndizi mbili sijui. Hiyo wakati ilikuwa mahindi maharagwe peke yake.
Mayai.
Ikienda sana asante.
Mayai.
Alafu chai ulipikia watu wenye walikuja kusherehekea mtoto amezaliwa. Ukifanya hivi naona uko. Yaani maziwa, maji ilikuwa hapa mingi. Maziwa kaamua utupia hapo kwa dirisha. Alafu sukari nao ukaamua uende mbali kidogo utupe tena. Ukasema nilitengeneza sherehe ya mtoto wangu. Basi sherehe amemaliza ya mtoto na ameleta mayai mbili na shilingi 50 juu, dedication ya mtoto. Ninaongelea, siongelei wasai, wasai ninawakujia. Ninaongelea akina sisi vile tulikuwa tunadedicatiwa. Watu wa 35 and above kusema hey, unajua ulidedicatiwa vile mimi nilidedicatiwa. Mwenye alipeleka kitu kikubwa kwa madhabahu alibeba mahindi debe moja. Debe. Na mimi siongelee hiyo tu. Mchungaji huyu baba yangu alianza kuhudumu wakati ule, anaweza toa ushuhuda. Mahindi hata ni tena wa mama yetu Ule basi bwana ulidedicate na kitu gani? Ukikumbuka vizuri. Hiyo basi ulikuwa umeweka pesa ngapi? Ile miaka 1000 mama, unasema ukweli. Uliweka 1000. Sisemi ya saa hii. Nasema mtoto mwenye ni mtoto mdogo mwenye ninaongelea, nikihurumia sana wengine hapa wenye wanataka wakuwepo wazee sasa. Niwahurumie sana mtoto mdogo ninaongelea, wacha nipunguze miaka kabisa nikuje mpaka 95. Ulidedicate mtoto na nini? Kuanzia 95 turudi 80s. Ulipeana nini? Eh? Mundu yateta mulima alima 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 abitamu maboni vibungo bibiri alera kubwa. Awona mwili wa tinderi, nataka mtoto wangu adedicate.
Ameta huli suku.
Umesikia hiyo? Alafu mtoto ameanza kukusumbua tena, unatafuta 200 unaleta. Tunalilia kwa madhabahu, Mungu badilisha, Mungu badilisha, huruma za Mungu zinaanza kushuka. Ukiomba mtoto 200 akwambie sina, karingo tu ndiko la vitu hivi. Wazazi wa saa hii, naongelea watu wa kuanzia 97 kukuja mpaka 2024. Wazazi, wamededicate mtoto wako na nini?
Chwani.
Wazazi wako Nairobi wanasema nakuja na bahasha kwa madhabahu, si kweli?
Mm.
Uliweka nini kwa madhabahu? Kwa bahasha. Mimi wana dedicate watoto ni mai ya shilingi 100. Nikaanza mimi na kejuli. Huyu mama anajua thamani ya mtoto wake. Huyu mama anajua amezaa nini? Shilingi. Sasa angalia maisha hiyo mtoto akikua. Akiitiwa kazi ya pesa mingi ni 5,000. Sababu ipiti mia. Alafu bado tukisema dedicate watoto wako, uombee watoto wako, weka sacrifice watoto wako, wewe unakuja na shilingi 50 kwa bahasha. Ai, mchungaji anafurahi, anaona nini nini, kumbe mambo imeharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe kwa hao watoto wako umeweka nini? Na vita hivyo vyote umevipitia. Kweli ni wakupeleka mtoto wako na shilingi 500 kwa madhabahu? Vita umepitia ni ya kupeleka shilingi 200 na mtoto kwa madhabahu. Unatengeneza kitu gani kwa mtoto wako? Dedication ya mtoto ni misingi unapandia mtoto wako. Wangapi walikuwa wanajua hiyo? Ulikuwa hujui?
Hiyo ni foundation unatengenezea mtoto huyu ya kwamba viwango hivi nimekuweka ndani, utaishi ndani ya viwango hivi. Amen. Amen. Nataka unisaidie. Kama ulikuwa juu hii, haujachelewa, rekebisha.
Amen.
Rekebisha. Amen, amen. Tunakaa, tunateseka, lakini foundation ilianza na wazazi. Kuanzia leo wamama, ninataka mtengeneze maneno, haswa wamama, haswa wamama, tengenezeni maneno. Na wamama wakianza kutengeneza maneno, wa baba tamka kitu kwa mtoto, mtaona chipuko linavyokuja. Amen, amen. Nimekataa kuwa mchungaji ambaye nitazaa jambazi, kahaba, msherati, mimi nimekataa, sio kwa viuno vyangu. Na hata wewe usikuwe Mkristo ambaye utazaa mtoto ambaye unaomba Mungu lakini unateganga masikio, ni kana kwamba ukisikia risasi unasema what, Mungu asikweli wangu. Tengeneza maneno mapema ndio urekebishe. Amen. Yesu akazaliwa, Herode akafadhaika, mji mzima Yerusalemu ukafadhaika. Ni kwa sababu mtu hodari amezaliwa, na ukizaliwa ukiwa hodari inatakikana vitu vikufuate. Angalia foundation ambayo Yesu aliwekewa. Watu walitoka mbali wakaleta udi, manemane na uvumba, wakaleta vitu vya thamani kuombea mtoto Yesu, na ndio maana alitoka akiwa mtu hodari. Na wewe tengeneza maneno yako na uzao wako leo, uone vile utachipuka. Nionapo amani kama shwari,
Oye.
Nionapo shida, kwani zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Baba, usalama, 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 ingawa shetani
Atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
kweli amekufa, usalama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama, usalama, ni salama. Oh, dhambi zangu zote
Wala si nusu, zimewekwa msalabani,
Baba, wala sichukui laana.
wala si laana yake.
Ni salama, ni salama,
Salama rohoni mwangu,
usalama, usalama, ni salama, usalama, ni salama. Uwe Bwana, imiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni, usalama, oh, ni salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
usalama, oh, ni salama. Baba, nionapo amani kama shwari,
Nionapo shida, hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu,
amani zote salama,
rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
salama, Maneno haya mawili alafu uongeze yako tunapoingia katika kipindi hiki cha.